Basi tumefika muda mzuri wa kusikiliza somo letu, na somo letu ni lile lile, nchi ya makao yetu, nchi ya makao yetu ambayo tumejifunza last week, ambayo last week ilikuwa ni mwanzo wa kipindi chetu, ndio ilikuwa last week, na leo ni siku yetu ya pili ama kipindi ya pili ama sehemu ya pili ya kipindi chetu cha nchi ya makao yetu.
Yetu.
Basi nitakwenda kuomba, alafu msomaji wewe ufungue kitabu cha Petro wa kwanza sura yake ya pili. Tanzia hapo. Petro wa kwanza sura yake ya pili, huko mimi naendelea na maombi. Twalitukuza jina lako Mfalme, kwa maana bila wewe kweli hatuwezi lolote. Kwa kufika siku ya pili ya kipindi hichi ni kwa sababu wewe umetaka yawe hivi. Basi tena twasimama mbele zako tukiomba malaika wako neno akatuhubirie sisi, na Roho wako Mtakatifu akalifanya neno kuwa hai ndani yetu na kuchomia na sisi kuchomwa mioyo, ili tupate kugeuka na kuacha njia mbaya. Tupatie akili ya kujua ya kwamba duniani sisi tu wapitaji, lakini kuna mahali Bwana watuandalia. Wengi wazunguka kila area na kila mahali hapa Australia na nchi zingine, wanaona makaburi ya wengine ambao tayari walishaondoka, iza wako mbinguni au wako kuzimu. Lakini sisi twasimama hapa Bwana ili tupate nafasi ya kupata nafasi ya ufufuo wa kwanza wa kuepukana na dhambi, ili tukuone tukafurahie mbingu, nchi ya makao yetu ambayo umetuandalia. Basi pokea heshima kwa neno hili na utukufu, e Mfalme Yesu Kristo, na libariki tena neno lako na tuongee yale unayokusudia sisi kuyaongea, ya huyo adui shetani asipate nafasi katika akili na mioyo na roho zetu na nafsi zetu. Tuongoze e Mfalme na kutuhubiria katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amen.
Basi utusomee katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ya kwanza hadi ya pili.
Tunasoma Petro wa kwanza sura ya pili mstari wa kwanza hadi wake wa pili. Unasema, basi wekeni mbali uovu wote
Ndiyo. Basi wekeni mbali uovu wote na hila yote na unafiki na usuda
na hila yote na unafiki na usuda na masingizio yote,
na masingizio yote, ndiyo,
kama watoto wachanga
kama watoto wachanga, ndiyo,
waliozaliwa sasa,
walio, haleluya, waliozaliwa sasa,
yatamanini maziwa ya akili,
yataminini maziwa ya akili,
maziwa ya haki,
maziwa ya haki,
yasiyogoshiwa,
maziwa ya akili yasiyogoshiwa,
ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu.
ili kwa hayo mpate kukulia wokovu.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona jinsi Biblia inavyotuambia, imeweka vitu vyote in details. Tunapokuwa tunasema sisi ni watakatifu, sisi ni wa kwenda mbinguni, ni kuna mahali ambako Bwana Roho Mtakatifu anataka sisi kama kanisa kumake sure tunaacha vitu. Kwa Mungu ni tofauti na kwenda baharini kuvua samaki. Katika kuvua samaki wanilinganisha ni kama vile huduma. Wanasema ukiota ndoto unavua samaki, unaoa samaki wengi, yani kuna huduma ndani yako ambayo Mungu anakuandalia. Lakini hiyo huduma ya kuvua samaki inaweza kuonekana hivi, lakini iko tofauti na vile watu wanavyovua samaki hizo za kawaida. Katika kwenda kuvua samaki za kawaida, haleluya, haleluya Bwana, haleluya, sijawahi kuona ile katika huduma, haleluya.
Bwana ni mwamba na Mwokozi. Ni nani atasimama mbele zake akanene makuu ya Kristo? Yeye ni mtakatifu wa Israeli, mtakatifu asiyeshindwa. Yatangazeni njia yake ili Bwana apate kukaa katika mioyo yenu. Washikeni neno na kuishi katika haki na kweli, ili Bwana akademe ndani yenu. Katika haleluya Bwana. Katika kufanya nini? Katika kufanya nini? Katika kuvua samaki. Waweza ukaenda kuvua samaki ndio baharini, na unaenda unakamata mtumbwi wako na unavua samaki ukiwa ni malaya. Ukiziua huko samaki hizo utaziuzisha, kila mtu atazinunua. Hakuna atakayesema unauzisha samaki na wewe ni malaya. Hakuna kizuizi kwa hivyo, si ndivyo? Unakuta mtu yuko na wake watano lakini anaenda kuvua. Mtu yuko na wake wawili, ametoa mimba, anaenda kuvua. Anampasua mke jicho, anaenda kuvua. Anafanya maovu yote, lakini akienda baharini anaua samaki na anakuja kula na anapata na anashiba. Lakini sisi tuliomo katika kanisa tu wavuvi wa samaki. Lakini samaki hizo ni tofauti na zile samaki wanazovua katika bahari, bali sisi twavua samaki ambazo ni watu kama sisi. Lakini ili tuwe wavuaji halisi ama original ama wanaofurahisha Kristo Yesu wa matendo makuu, tunahitaji tuache maovu. Hakuna mvuaji anayekwenda kuvua katika injili ili huku akiwa ni muovu. Hakuna mvuaji anayetumwa nenda Afrika ukavue wa Afrika, nenda Asia ukavue wa Asia, huku akiwa ni muovu. Tuambiliwa sasa, kama sisi taifa teule tunaotaka kwenda mbinguni, tuache nini?
Maovu.
Tuache maovu yote, maovu yote. Kuvaa wigi ni hovu, mwanamke kuwa suruali ni hovu, mwanamume kutompenda mke ni uovu, mke kutomtii mme ni uovu, mwanamke kumjibu mme wake isiyofaa ni uovu, kutuma mme wake kama mjinga fulani ni uovu, kwenda kwa waganga wa kienyeji na kuuliza madawa ili umfunge mme wako akupende sana ni nini? Ni uovu. Kuweka makeup ni uovu. Kugeuza rangi ya ngozi yako ni uovu. Kugeuza rangi ya nywele zako ni uovu. Kuweka kucha feki ni uovu. Kuweka tilo hina ni uovu. Unajua hina ni Kiswahili? Ni Kiswahili. Hina ni uovu. Kuvumbisha makalio yako ni uovu. Kuvumbisha macho, kupasuliwa macho na kuweka vingine vya blue, vya red, vya yellow ni uovu. Kupasuliwa pua yako plastic surgery ni uovu. Kuvimbisha mashavu ni uovu. Kuvimbisha mapaja ni uovu. Ubaguzi katika kanisa, katika maisha yako ni uovu. Kufurahia kufa kwa Mtutsi, kufurahia kufa kwa Mbembe, kufurahia kufa kwa Nyarwanda, kufurahia kufa kwa Mkongomani ni uovu. Ambalo kanisa la Bwana laambiliwa kuacha yote yote, maana hayo ni maovu tunayatenda. Kuna ripoti vibaya senta, mimi situmiki na unatumika na ndani ya kanisa, sipate mshahara mkubwa na unapata mshahara mkubwa, si mwezi wa saba nakuja napigwa bili, au juti. Sisi tuliokuwa katika tunda tuambiliwe utakatifu kwanza, kuacha uovu ili tufikirie nchi ya makao yetu. Yesu Kristo ni mwanamume, nasema kwa jinsi ya binadamu, lakini in reality si mwanaume, ni spirit. Lakini nasema kwa jinsi ya mwanadamu pale anaposema nitakuja kuchukua bibi yangu, ambaye anaita kanisa kama mwanamke ambaye asasema Yesu akajiita mimi ni Bwana na wewe ni mke wangu. Kuna mahali tutakuja kufunga ndoa. Kuna mahali tutafanya nini? Tutakuja kufunga ndoa mimi na mke wangu. Lakini akampatia mke wake kabla ya Yesu Kristo kujitambulisha kwake. Yesu Kristo akatoa tabia zake kwa mke wake ambaye ni kanisa.
Akamwambia mke wangu, ndio mimi tabia zangu ni hizi ni hizi. Yesu Kristo sio mume huwa wajinga wajinga wa kusema uongo. Anaenda kwa mke wako, girlfriend wako, namwambia, oh, mimi nisome na hujasoma, mimi nina mshahara nzuri na una mshahara nzuri. Yesu ni tofauti na mwanadamu. Anapotaka kuoa anajiweka halisi, umuelewe. Ndio maana ametupatia neno. Mume wetu huyo amejiweka tabia zake katika neno, ili sisi tujue tabia za mume wetu anayekuja kutuoa. Tukizikubali tukubaliwe katika sherehe ya ndoa ya harusi na mume wetu, tukadensi katika harusi. Tusipokubali tabia za mume wetu Kristo, anasema nini? Na yeye anatuacha. Anasema mimi nakuandikia divorce. Sasa divorce atakayokupa Kristo sio inayotoka kwa waloya wasema uongo wao. Unaona hao waloya wasema uongo wanaojaza maofisi na kujaza tumbo zao. Divorce ya Kristo itasema wewe si wangu, sikufahamu, nenda katika ziwa la moto. Hey! Unaishi huko milele yote kwa sababu haukukubali kuishi sawasawa na tabia ya Kristo wa Nazareti. Uliishi sawasawa na tabia ya motoni, sivyo? Kwa hiyo wastahili kukubaliwa na moto, moto wa kuzimu, na kukaribisha wale waliokubali tabia ya mume wao, ambao wamekubali kuacha maovu, ambao wamekubali kuisha utakatifu na kuenenda na Kristo. Hao wanasherekea miaka 1000 na Yesu Kristo mbinguni. Hao wataitwa wake. Ndio kanisa takatifu ambalo Kristo analiandaa na kuja kulichukua. Hata kuja kuchukua kanisa kwa sababu utakwenda kusali. Atakuja kuchukua kanisa kwa sababu la kubaliana na tabia. La kubaliana na tabia. Mwanamke kuwa mchungaji ni uovu, kuwa nabii na ongoza huduma ya kinabii mwanamke ni uovu. Yamo ndani ya Biblia. Ni uovu. Mchungaji mwanamke kujiita aposto ni uovu ndani ya Biblia, yalikuwepo. Aposto 12 kulikuwa mwanamke? Mwanamume tu. Yesu anajua hata katika nyumba ya Bwana toka zamani wanaume tu. Na Yesu akasema katika kitabu cha nani, cha Paulo, ya kwamba simpe mwanamke ruhusa ya kufanya nini?
Ya kufundisha.
Ya kufundisha. Kama amesema hivyo Yesu Kristo, si ni Kristo ndani ya Paulo anasema? Sio Paulo hapa. Ni Kristo ndani ya Paulo akasema mwanamke na asipewe ruhusa ya kufundisha, ya kunena katika kanisa. Maana ni nini? Ni aibu. Sio mimi, sio yoyote anayofundisha mafundisho. Kwa hiyo watu wakichukia watachukia, lakini ni waovu. Sasa tuache uovu wote, lakini akaleta details maovu mengine ambayo yamo katika kanisa na watu wanayaona ni kawaida kuwa nayo. Akasema nini mama yangu? Uovu ya kwanza ni nini? Na ila.
Basi wekeni mbali uovu wote na hila yote.
Ishia hila. Hila, hali ya kutupenda wengine. Kunenea mwenzako maneno ya ila. Kumfikiria mwenzako maneno ya ila, yali ya kuona hata afe leo unaweza ukafurahi. Hata afe leo unaweza ukafanya nini?
Ukafurahi.
Ukasema amekoma sasa. Una ila na mwenzako. Yaani hakuna good relationship. Watu wamo ndani ya kanisa. Watu wamo wapi inasema? Ndani ya kanisa. Lakini wanakuwa na ila. Hawaongei huyu na yule, huyu na yule. Lakini wote wako na haja kusema tunakwenda wapi? Katika nchi ya makao yetu ambayo ni paradise ama mbinguni huko. Yesu Kristo anasema mimi mume wenu nachukia ila. Kwa ila afanye nini sasa? Kwa ila aache. Mimi sipendi hila. Nachukia uovu wote na ila yote, sio nusu. Kwa hiyo wa mawazo ya ila juu ya mtu mwingine, wa maisha ya ila juu ya mtu mwingine. Tunakuwa na ila na mtu mwingine kwa sababu ameinuliwa tu. Mtu fulani amezaa watoto watano, wewe umejazaa, unachukia huyu sana, yeye amezaa kwa kupenda kwake. Mungu amependa hivyo hivyo. Kwa hiyo unapochukia aliyebarikiwa watoto, unachukia nani? Aliyebariki. Yaani unachukia Mungu. Unapochukia aliyeitwa kwa huduma ya kanisa na nyingine, unachukia nani? Ni hila tupu, unajihangaisha bure.
Maana wakati uko na hila hiyo, wakasirika ndani ya moyo wako, utalia na kunena mabaya ya juu ya mtu huyu, lakini yeye ataendelea kufanya kazi na kuprosper na kuonekana mbele, anasonga mbele, anaongea na Mungu. Wewe unabaki na hila tu, nachukia ile kanisa mimi, nachukia huyu mchungaji mimi, nachukia yule, utakasirika bure.
Amen.
Kwa hiyo tufanye nini? Bariki aliyebarikiwa. Ndiyo Mungu anasema, nimekubariki na atakaye kubariki Ibrahim nitambariki, atakaye kulaani kukutakia ila nitamfanyia nini?
Nitamlaani, nitamlaani.
Nitamshusha na kumlaani zaidi. Unapokuwa na chuki na anayeitwa na Mungu, wajichukia mwenyewe, washuka kuzimu.
Amen.
Utasema hataongea kwa lugha, kesho atanena kwa lugha. Utasema hataona maono, kesho ataona maono.
Amen.
Utasema hatakuwa na kanisa, kesho anafungua matawi ya kanisa. Utasema hataheshimiwa, kesho anaheshimiwa na Bwana. Maana si yeye, ni Bwana aliye ndani yake. Haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Tuache hila, tuache chuki. Akasema kingine nini next to ila?
Na unafiki.
Haleluya. Na unafiki. Sisi tulio ndani ya kanisa, unafiki ni hali ya kuonyesha tabasamu katika uso. Unaweza ukaa wanchukia mtu, hautaki mtu, hata unapomuona ndani ya moyo wako wanzarau, wamuona ni rubbish. Lakini anaposimama mbele ya ibada anafundisha akisema Bwana Yesu asifiwe, unarusha na vitambaa, amen, neno zuri ili, lakini ndani ya moyo wako haujawahi kumheshimu wala kumpenda huyu mtu, wamwazia tofauti. Yaani unafiki ni kujionyesha nzuri machoni pa watu, lakini ndani wewe ni mbwa mwitu mkali, watamani mtu huyu afe, apotee, asisikike. Wengine wakisema akipotea, asiposikika, unabii wetu umetimia. Hapa kutatimia unabii wa mtu katika jina la Kristo, maana sisi twaitwa na Kristo.
Amen.
Hapa kutatimia unabii wa yoyote wa unafiki wa hila, manabii ya urila hatutayakubali.
Amen.
Unafiki ni mbaya. Bora uishi na mchawi unayejua huyu ni mchawi, nitankemea, nitajua jinsi ya kuishi naye, nitakufika kwake sitakula chakula, kwa maana unaishanjua. Nikifika kwake nitafika tu nikikuta nakula na mimi nakula, hata weka sumu, sivyo? Utajua jinsi ya kudili na mtu mchawi. Lakini mnafiki anayekuja kukupatia mashauri mazuri, lakini hayajatokana na furaha eti anakupenda. Anayekuja kukupatia mawazo na maneno matamu, lakini katika maneno yake yote anakuchukia wewe kufanikisha. Samahani kidogo. Lakini katika maneno yake yote anachukia wewe kufanya nini? Kufanikisha. Kwa hiyo anakuambia bwana, nenda hospitali ukapimwe kama unaweza ukazaa.
Kufanikisha.
Akisikia wewe umezaa anachukia. Ayo, huyu alikuwa anakupenda. Alikuwa anakuonyesha labda ubakibaki kwa hilo yengine kutokuwa na mtoto ya kutokuwa na mtoto. Utakapozaa ukikosa kuzaa asemi hiki hakitaweza kuzaa. Nilikishauri, lakini unapofanikisha kuzaa, mnafiki ndani ya moyo ananungunika, anakasirika, kwa maana mtazamo wake kwako sio eti anakupenda. Ananena maneno ya ushauri, mdomo unanena mazuri, lakini mwache siku moja akasirike. Ndiyo utakapojua huyu ni Kristo, huyu ni mtu wa Mungu, ama tulikuwa tunaishi na adui. Mnafiki tukaambiliwe sisi tunaokwenda kuingia katika ulimwengu ule wa makao yetu, tuache maovu yote, tuache hila, tuache unafiki. Usichekelee mtu na kumpigia mtu simu wakati wewe unataka mtu aibike. Ni unafiki. Usimpigie mtu simu kwa sababu tuongee bwana, siku nyingi atuongee, na wakati wewe ndio unaomba maombi aanguke, asiinuliwe huyu mtu. Kuongea kwenu nini? Kama tunataka kwenda mbinguni, kama tunataka kwenda mbinguni, twahitaji Yesu Kristo akae ndani yetu.
Yetu.
Kuacha maovu ni Kristo kukaa ndani.
Yetu.
Kuacha maovu ni hali ya mtu kukubali ya kwamba mimi sasa sitaishi kwa nguvu zangu, mimi sasa sitaishi kwa njia zangu, nitaishi sasa kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo Bwana, niongoze katika haki yako, nifundishe njia yako, nipate kuzielewa njia zako, kwa maana katika njia zako ni mengi ya kujifunza. Ndio unakaribisha Yesu Kristo akupatie nguvu ya kuweza kushinda haya.
Kwa nguvu zako huwezi, lakini unahitaji nguvu za nani? Za Kristo.
Za Yesu.
Hizo nguvu za Kristo utazipata kwa lini? Kwa kukaa katika magoti kila wakati, kutubu dhambi zako, kumwambia Yesu, mimi ni mkosaji wa kwanza katika ulimwengu, kukubali makosa. Hilo ndilo changamoto lililokuwa katika kanisa. Watu wanajiaminisha wao tayari, wanajisomea kitabu cha hukumu wao na kusema sisi ni wakwenda mbinguni wao, na kusema mimi nimeokoka wao. Hawahitaji kutubu, na hata wakitubu wanatubu la kijingajinga. Kutubu kwa kweli ni kama mimi nakukosea, nije kwako tuongee sisi wawili, si wewe na mimi tunakoseana. Unaenda kutubu kwa mchungaji aliyekuwa Afrika, unaenda kutubu kwa mchungaji aliyekuwa Tumba. Huko sio kutubu, ni unafiki.
Amen.
Kama tuna matatizo sisi wawili. Ndio maana Yesu Mungu mwenyewe anasema njoni tusemezane dhambi zenu zote. Kama Mungu anatuambia tusemezane naye kwa ajili ya dhambi zetu, afu sisi wawili tukigombana, siwezi nikatubu kwake. Sasa mimi naenda kutubu kwa mwalimu, kwa pasta wetu wa Hosana. Sasa hiyo kutubu ya wafunga wengi katika mitego ya kishetani hawataingia mbinguni. Hakuna dhambi ya kutubu itakayosamehewa kwa mpingo. Labda huo umuone huyu mtu kama yupo kabisa, nenda sasa kwa mchungaji wa Mungu, kwa mtumishi wa Mungu, alafu umwambie, ama kaa kwa mtu mwingine ambaye unamuona anaokoka, umwambie nilikoseana na yeye. Tafuta mtu, ongea naye.
Amen.
Tuache ila yote. Akasema nini tena?
Unafiki na usuda
Tuachane na usuda, ndiyo, na nini?
na masingizio yote.
Na masingizio yote, uongo, kunenea mtu yale ambayo mtu hajawahi kuyafanya ni masingizio. Fulani tumemwona ni ametoa mimba fulani, fulani amefanya hiki, yaani mtu anaweza kukutana, mtu amekutana na mke wangu niseme, mwingine amekutana mtu wako na amekukuta huko sokoni. Wewe kufika sokoni kule una mtu ambaye ulisoma naye tefu, una mtu ulitumika naye kazi, ni mwanamume, ukamsalimia jambo jambo jambo. Sasa mwingine akaona nimemuona mke wa pasta anasalimia mtu mwingine, hajaelewa kwa nini alisalimia, hajaelewa kwa nini waniongea. Akatoka huku na kamata nani? Uasherati. Yule mwanamke ni malaya, anaenda kunchongea kwa pasta. Anaenda kwa pasta, anamwambia nakuja kwa John, ndio nimemkuta mke wako na mwanamume sokoni wanasalimiana, mke wako ni malaya. Kwa nini? Ila hiyo inaongoza mtu kuanza kusemea mtu mwingine uongo, kumsingizia. Mwisho wa siku Joel naye anapasuka huko, anakuja ni watu walikuona na maspot na mapicha haya. Uongo tu umetendeka hapo, hawakujua nini walikuwa wanaongea, hawakujua nini walikuwa wanafanya, walikuwa wanakumbushana habari tofauti tofauti za maisha. Lakini kwa sababu mtu ni mwongo, anaenda kule na kuongeza na kuweka chumvi na kuweka manono na kuweka tomati na vitunguu, kesi inakuwa kubwa hapa hivi. Na kesho unakuja kanisani, wanaanza kuimba, wanaanza kudensi, wanaanza kutoa zaka na sadaka. Wengi wanaaminia kwenda mbinguni na kwa sababu wanatolea Mungu sadaka. Wengi wanaaminia kwenda mbinguni kwa sababu wanaaminia Mungu, wanatolea Mungu zaka. No, kuna steps zingine baada ya zaka. Kuna steps zingine baada ya kutoa sadaka. Ibrahim alipotoa sadaka Isaka hakuishia hapo tu, aliendelea katika imani na kutenda matendo mengine ya Yesu Kristo. Wewe ukiishia katika zaka na huku ni malaya, uongo, singiziaji, hautaenda mbinguni. Tuache nini? Na usingiziaji. Usingizi kama ndio wanasema ni usingizi, usingiziaji.
Masingizio
Masingizio yote tuyaache.
yote.
Masingizio yote tuyaache kama kanisa la Bwana. Ili kanisa litakavyoishi hivyo, litakavyokuja kukaa hivi, hilo ndilo kanisa la Kristo. Kanisa la Kristo laacha masingizio. Kanisa la Kristo laacha unafiki. Kanisa la Kristo laacha usuda. Kanisa la Kristo laacha hila. Kanisa la Kristo laacha nini? Laacha uovu wote.
Wote.
Haleluya Bwana. Uovu wote kanisa la Kristo linaacha. Na kama sisi tunataka kwenda katika nchi ya makao yetu ambapo Kristo muumba wetu ametuandalia, tunahitaji kufuata tabia ya Mungu wetu ili tuendane na yeye. Kama una tabia ya Kristo, Uovu wote uonekane ndani yako, hila na masingizio yasiyofaa. Utaenda kuzimu wewe na tabia zako, na mwisho wa siku unaanza kulaumu Mungu, kwa nini uliniumba? Kuna watu wanalia kuzimu, wanahangaika, nitatubu lini mimi? Nimekosea, mchungaji alinihubiri nikakataa ubiri. Mchungaji alitumwa, mtu wa Mungu alitumwa kwangu, lakini nikakataa. Leo naumia katika moto, nateswa, nateseka. Yesu Kristo nisamehe. Utatubu katika kanisa, katika kuzimu. Utaweka dhambi zako zote wazi, zote unazotaka, lakini hutaweza kuokoka, hautaweza kupata nafasi, hautaweza kuingia wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Ikisumbua unaweza uka turn it off, use your own microphone. Yeah, just use this one. Hautaweza kuingia nani wapi? Mbinguni. Kuzimu hakuna na eneo ya kutubu. Kuzimu ni eneo ya mateso. Funza wanatesa watu, wanaandikwa katika kitabu cha Luka. Funza wa huku awafi, wanatesa mtu sawasawa na dhambi zake. Ulitoa mimba unapelekwa eneo ya wauaji. Ulisengenya unawekwa eneo ya uhongo. Ulibadilisha rangi unawekwa eneo ingine ya warangi rangi huko. Ukutii mume wako, ukumpenda mke wako, unawekwa hiyo eneo. Ulilala na mume wako kutumia nyuma, unawekwa eneo ya malaya. Ulilamba mume wako, lamba mke wako, unawekwa eneo ya malaya. Yesu Kristo hataki hayo yote. Haya yakihubiriwa katika kanisa wanaweza kusema oh yeah, oh yeah, lakini yakifanyika katika kitanda wanasema tuna enjoy. Uta enjoy hukumu wewe? Nani ata enjoy hukumu kisha kutukia? Lazima yakemewe, wanandoa wajue jinsi ya kuishi na kufanya na kuuza kitanda chao. Hera kisandarabus, hera rasikiza. Haleluya. Wanakushusha kuzimu, wanakukanyaga. Waila huyo ndiyo mkamate, waovu wote huyo mkamate. Mashetani wanafurahia, wanaona raha kuona mwanadamu anateseka. Wakiona mmoja shuka kuzimu katika moto, kuzimu yote yapiga yowe na shangwe. Kuzimu yote ya furaha yasema ho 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 ho. Shetani anakunywa damu mamilioni na milioni ya furaha ya mtu mmoja kushuka mbinguni, kushuka kuzimu. Lakini hivyo hivyo mtu mmoja anapotubu na kuingia mbinguni, kuna furaha kubwa kwa malaika wa Bwana watakapomwona mtu mmoja tu, sio kuingia mbinguni. Mtu mmoja atakapogeuka kuacha maovu, mtu mmoja atakapogeuka kuacha njia mbaya, hii rasikilize rebarakusikilize. Mtu mmoja akiacha njia mbaya, wa malaika mabilioni nao mbinguni wanapiga kelele kwa mtu huyo, kelele kwake ya kwamba ameonekana, amefufuka tena. Sasa tuwache uovu wa kila aina, tabia chafu na masingizio, lote lisilofaa likateketee katika kanisa la Bwana. Tuache utakatifu, upendo, maisha ya usalama, amani na uvumilivu na kuongezana katika zaburi na sala nzuri. Hiyo ndiyo kanisa ambalo Kristo atakaposimama. Tunapokuja kusali hapa, tunasali na watakatifu wa malaika, tunasali na Kristo mwenyewe na Roho wako Mtakatifu kuwa juu yetu, tukiweka machafu katika akili, machafu katika mioyo, machafu katika roho, katika nafsi, katika mienendo, katika kazini, katika kila mahali machafu. Sisi twafa, tunakufa na tungali hai, twashuka kuzimu katika moto huko ambako watu walia sasa nasikia kiu, ambako watu walia sasa naungua, ambako watu walia kwa mateso ya kishetani ya kimapepo. Kimbia jehanamu, okoka ukaingia katika nchi ambayo Baba yako amekuandalia. Kimbia kuzimu, okoka ukaingia katika nchi ya makao yetu ambako tumeandaliwa toka misingi ya dunia. Kabla dunia haijakuweko, mema yalikuwa yalishaandaliwa kwetu. Bwana Mungu ni mkuu, anatupenda, ni mwaminifu, ni Mungu asiyeshindwa. Kristo ndiyo Mungu, Kristo ndiyo Bwana, Kristo ndiyo upendo, Kristo ndiyo kila kitu. Usipokuwa na upendo wewe ni bure katika kanisa. Rika sitandaraba krize resta tandararas krize ras. Haleluya Bwana.
Amen.
Lazima kanisa ligeuke. Lazima kanisa litoke katika ulimwengu. Lazima kanisa litoke katika njia za kimapepo. Lazima watu wasimame katika haki na kweli. Lazima kanisa Bwana ligeuke. Tusikae katika kanisa huku tukianguka kuzimu. Inamaanisha tulikuwa ndani ya kuzimu huku tukizani tusali Mungu. Wanaosali Kristo wasali Kristo mahali patakatifu. Wakati Kristo atakapowatoa wote waingie mbinguni, wote.
Ila sikiliza irandarabo krize. Wote wengie mbinguni, wote wengie mbinguni, wote wengie mbinguni. Lazima paweko tofauti wa kanisa la mapepo na kanisa la Kristo. Haleluya, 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 haleluya. Okoka, acha dhambi, acha matabia chafu, okoka, kamwone Kristo, kamkumbuke Bwana wako, bado ungali na muda, ungali na wakati wa kutubu. Ndio maana anasema tafuteni Bwana madamu anapatikana. Ina maana kuna wakati hatapatikana Kristo wa Nazareti. Ni yeye, ndiye Mungu mkombozi, Bwana matendo makuu asiyeweza kushindwa. Kristo wetu ni Bwana anayeweza kuokoa na anaokoa kila wakati kwa yote atakayegeuka. Geuka ukatubu dhambi ukamtumikie Kristo. Sema neno kwa Bwana.
Amen.
Haleluya, haleluya. Unaona? Twende katika verse ya pili. Anatuambia nini?
Kama
Haleluya. Nakwambia zimisha hiyo tu, tumikisha hii ya kawaida.
verse ya pili inasema kama watoto wachanga,
Kama watoto wachanga
waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya haki
Haleluya. Mutamani maziwa ya haki watoto wachanga waliozaliwa sasa, ndiyo
yasiyongoshiwa.
maziwa ya akili. Bwana, unasoma hapo vibaya sana. Yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ndiyo,
Maziwa ya akili, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu.
ili kwa hayo mpate kukulia wokovu. Ndiyo, ishia kwanza hapa.
Amen.
Kama watoto wachanga, tuangalie mtoto mchanga katika maisha yetu ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtoto mchanga, wewe ulizaa mtoto mchanga, unajua yote ambayo tutakayo kuingilia hapa. Wakati watu wanazaliwa, ulishawahi kuona mtoto mchanga anatoka huko tu na kuanza kula nyama? Wakati utakapozaa mtoto mchanga anatoka kwenye hospital na kuanza kuvunja kichwa cha tilapia, kimbia, sema hii ni eka, ni bala. Kimbia, mwambie Mungu hii tuongee vizuri. Wakati utakapoona mtoto mchanga anakuja anaanza kuvunja mifupa ya kondoo, nyama ya kondoo, anachukua, anakamata ugali, anakula, anakula, hiyo siku kimbia. Mtoto mchanga siku zote anakimbilia maziwa ya mama yake. Na katika maziwa ambayo tuko nayo hapa ulimwenguni, hakuna maziwa yaliyokuwa na afya na rutuba nzuri kushinda maziwa ya mwanamke aliyokuwa katika kifua. Mtoto anaponyonya ya maziwa, mtoto anaanza kupata rutuba. Sasa tuna aina mbili ya maziwa duniani, eh? Kuna maziwa yanayotengenezwa kuweka ma ingredient yani kwenye viwanda, sivyo? Hiyo ni maziwa ya pili. Maziwa ya kwanza ni yale ya original yanayotoka kwa mama. Mtoto mama yake anapomzaa na amekosa maziwa kifuani, hata umpe uji mtoto atazofika, sivyo? Wengine hata umpe maziwa ya kawaida mtoto hatazofika, kwa sababu hakupewa maziwa ya msingi ambayo angeweza kumwongezea akili, ambayo angeweza kumweka mtoto awe na akili na afya. Haya mengine hayana 100% kama maziwa ya mwanamke, yale maziwa kunyonya. Sasa mtoto anapokosa maziwa ya mama yake, hapo hapo anaweza kapata mtapiamlo, ndo mtapiamlo ule bwaki ye, yani ugonjwa kuvimba mashavu, najua anaita hivyo. Ama anaweza kaluzi kilo akawa mtu lakini hana kilo kama vile mtoto. Na anapopewa maziwa yale ya kawaida ambayo yanatengenezwa katika masoko kwenye viwanda, anaweza akaonekana ana afya lakini ndani yake mpukao wa mapungufu. Anaweza akaonekana ana afya lakini ni kuvimba tu, si kwa sababu hajapata rutuba nzuri ya mama. Kwa hiyo wanawake wanaoshindwa kunyonyesha watoto wao kwa sababu ya maziwa ya sokoni, ni yale tu ya kuona teknolojia na mambo mengi kuendelea, lakini si sawa. Mungu alijua ya kwamba yale maziwa yanatosha mtoto vizuri sana, unless yawe maziwa ambayo unapata matatizo katika maziwa. Sasa mwanamke anapokosa maziwa, hapo ndo tupo Mtoto atafanya nini? Atazoofika. Na tumpatie yale maziwa ambayo yalishachanganywa changanywa na machemical na ma ingredient ambayo yako na expiry date.
Mtoto anaweza akaishi akala haya akanywa haya akashiba, ndio, lakini haitamweka kuwa na rutuba kama anaonyonya maziwa ya mama yake yanayotoka katika kifua cha mama yake. Yale ni maziwa matamu mazuri sana ambayo Mungu ameweka kila kitu. Hayahitaji kupikwa, hayahitaji kuexpire. Kuna mtoto akiacha kunyonya labda, lakini kusema ikifika baada ya miezi mitatu ina expire, no, na vipo hivyo. Baada ya kunyonya lazima ufanye nini? Lazima uchemshe, hakuna hivyo. Ni automatic. Mtoto anamka ananyonya, mama anampa hivi na hivyo. Sasa sisi tunapokuwa tumeokoka, elewa hapa vizuri, tunapewa maziwa. Maziwa hii ni chakula kama vile mtoto mchanga anavyokunywa maziwa kwa ajili ya afya na kushiba tu na kushibisha tumbo yake. Na sisi tunapokuwa tumeokoka tunahitaji maziwa, unaelewa? Neno la Mungu ambalo ni neno bado kugoshiwa, yani kuchanganyikiwa na chemicals zingine. Unanielewa eh? Yani katika neno hilo hamjakuwa keki. Katika neno hilo hamjakuwa utaenda Ulaya. Katika neno hilo hamjakuwa utabarikiwa, utafanikiwa. Katika neno hilo nimemwona fulana na mapepo. Katika neno hilo, yani neno la Mungu ukiona linaanza kuchanganya changanywa, mtumishi fulana na mapepo, hilo neno lilishagoshiwa, si utakatifu. Mtumishi fulani ataanguka kabisa, hilo neno limeshagoshiwa. Lakini neno la Kristo lahubiriwa vile lilivyo, alilete mizozo na alilete lolote la kuharibu. Lakini kesho utaenda Ulaya, ni neno lakini limeshageuzwa na kupelekwa katika sensi ingine ambayo haiwezi ikaokoa mtu. Sasa ukiishi katika neno lililogoshiwa, yani neno lililokengeuka, utakaa katika kanisa la watu 700 na utaona miujiza inatendeka. Leo unaombewa pepo unaanguka, lakini kesho tena ule ule pepo anakukamata tena, unakuja kanisani unaanguka. Ule ule maisha yako yote ni kunini? Ni kuanguka anguka. Ndio michezo ya shetani, ndio michezo ya shetani kuwapatia watu neno lakini lililogoshiwa, neno lililokengeuka, neno lililowekwa expiry date, yani tutamponya kidogo, lakini baada ya wiki mbili tena apate mapepo, aje kanisani tena aseme prophet amefanya jambo la ajabu. Sisi hatufundishe hivyo. Kama tunataka kuokoka na kukua katika wokovu, tunahitaji neno lisiyogoshiwa, neno takatifu la Kristo. Likikaa ndani ya mioyo, likikaa ndani ya nafsi, likikaa ndani ya roho, likikaa katika akili, tunaanza kukulia wokovu, yani mabadiliko yatakuwepo. Yani kugeuka kunaanza kuonekana kwa mtu. Sasa wengi waenda kanisani na kukosa kubadilika kwa ajili ya nini? Kwa sababu wanapewa neno lililogoshiwa, neno lililogoshiwa na haliwezi likaokoa roho ya mtu, haliwezi likaokoa, haliwezi. Taenda kwa neno lililogoshiwa ambayo ni maziwa yaliyogoshiwa. Wanaanza kupelekwa ndani ya fridge. Naona utakula nyama kesho. Mungu anasema kuna gari inakuja kwa ajili yako. Mama, kaza mwendo katika maombi. Anakusukuma katika maombi, lakini si kwa sababu uende mbinguni. Kwa sababu upokee gari. Useme Mungu alishanitabiri mtumishi wa Mungu, nahitaji lile gari miaka 10, wakunja goti na huko unakwenda kumtolea zaka na sadaka, anajenga majumba, ananunua magari, mandege, wewe wabaki kwa taji la gari ambalo ulitabiriwa miaka 10, anakupotezea muda, hakuna neno hapo. Unaenda mchungaji, ndio mimi maisha yangu bwana, sijui maisha yangu yakoje bwana, mchungaji wa ni nini? Mama, haujui, ndio babu yako ndo amekuloga. Ili tufanye nini ili utoke katika vifungo vya babu yako? Ndio wahitaji kutoa dola 2000. Wampa dola 2000, lakini vifungo ni neno lakini halina nguvu la kuokoa. Neno lakini halina nguvu la kufungua. Yesu Kristo aliposema nimekuja kuwatangazia wafungwa habari za kufunguliwa kwao, kuwaacha huru waliosetwa na ibilisi, waliofungwa na shetani. Hakuenda kwa kutabiri ya kwamba utaenda Ulaya utafunguliwa kesho. Alifundisha Mapepo akatoka kwa neno.
Neno.
Mtu akafunguliwa. Mtu akafunguliwa. Alifundisha neno, na baada ya kufundisha akaombea tu. Katika jina la Yesu Kristo, pepo ondoka. Sio leta hela ili pepo atoke. Sio leta hela ili pepo atoke. Haya mafundisho ni neno la kishetani, La kishetani na litakubalika katika kanisa hili. Yoyote wa kuleta mapepo hayo, yoyote wa kuleta mafundisho ya kimashetani, kuleta kitu ili mtu aombewe, huyu na laani katika jina la Yesu Kristo. Hata kama hajazaliwa nisha laani, asipatikane katika kanisa hili. Haleluya.
Amen.
Mimi nisha laani hata kama hajazaliwa. Hapa kama ni unabii tunahubiri watu ya tunatabiri yale ambayo Kristo anasema ambia watoto wake. Twakemea dhambi katika nabii, tuambie watu watakaotokea siku ya kuomba hela. Na kama ni mafundisho tataka kanisa liwe takatifu, ligeuke katika njia ya Kristo, na sio kutoa nabii kwa sababu ya umaarufu, na sio kutoa nabii kwa sababu upate hela, na sio kutabiria mtu matatizo yake kwa sababu upate hela. Takataa katika jina la Kristo. Hapa ni Nazareti kwanza, mwana aliyekufa, Bwana Mungu aliyekufa kwa ajili yetu, tumfundishe huyo. Mimi nashangaa, sio tunajisifu, lakini acha niseme hili. Natoa nabii na niko na nabii, zote ni kuja kukemea dhambi. Ambia watoto wangu waache dhambi, ambia watoto wangu waache dhambi. Sasa hao wanaotewa manabii ya kwenda Ulaya wametupwa na nani? Ndio tofauti. Mungu anapoita nabii anaita kung'oa na kubomoa na kuharibu hila zote za kishetani. Lakini mtu akija na kwa shetani anakuja kujenga matendo yale yale ya kishetani, ya kishetani.
Ya kishetani.
Ndio maana neno limekengeuka. Kwa manabii wa uongo hakuna wokovu, hakuna lolote, ni kwenda katika nchi ya kuzimu. Lakini sisi tukikaa katika neno la Yesu Kristo tutaukulia wokovu. Tutafanya nini? Tutaukulia wokovu. Shuka chini mama.
3. Ikiwa mmeonja ya kwamba Bwana ni mwenye fadhili.
Ikiwa mmeonja ya kwamba Bwana ni mwenye fadhili.
Amen. Ine.
Shuka mama.
Mwendee yeye jiwe lililo hai, lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule, lenye heshima.
Mwendee yeye jiwe lililo hai, lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule, lenye heshima. Ishi hapo.
Amen.
Ikiwa mmeshaonja sasa, umekula maziwa yasiyogoshiwa, ukaonja utamu wa neno. Neno, mke wangu, ndilo neno litakaloweza kuokoa mtu kuingia mbinguni. Neno ukalionja neno lisilogoshiwa, ukapokea huyo Roho Mtakatifu, nena kwa lugha, ona maono, tabiri, fanya kazi ya Mungu kulingana na karama aliyokupatia. Sasa ikiwa mmeonja hiyo yote, hakuna pengine pa kuendea, hakuna mwingine wa kumwendea. Usimwendee shetani eti atakupa umaarufu, no, umeshaonja asali. Usimwendee pepo na kumwabudu na kusujudia, no, umeshaonja asali. Usimwendee yoyote chochote ulimwenguni, hawe tajiri, acha akae na utajiri wake, wewe mwendee nani? Bwana Yesu Kristo. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni jiwe lililokuwa hai. Unaona haya majiwe mengine tunayaona, unaona kijiwe kwenye bahari, eh? Ukienda kwenye Mashon Cliff huko unaona kijiwe kikubwa. Haya majiwe ni yamefanya nini? Yamekufa. Ni mafu. Wapepo ni majiwe lakini yaliyokufa. Manabii wa uongo ni majiwe lakini yaliyokufa. Utaona huko mbele uone majiwe mengine. Sasa kuna jiwe lililokuwa hai ambayo ni Yesu Kristo wa Nazareti peke yake. Kuna jiwe lililokuwa hai ambaye ni mwana kondoo Yesu Kristo aliyotundikwa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu, nipate wokovu na ondoleo ya dhambi, nimuone siku ya mwisho katika ulimwengu ujao. Katika siku hiyo nitakapokwenda kumuona Yesu Kristo, nitasimama na kusifu. Tutaimba sifa zako milele, nitalinua jina lako Yesu, nitatangaza, nitatangaza makuu yako ya ajabu, mataifa wakujue.
Jina lako Yesu, nitatangaza makuu yako ya ajabu, mataifa wakujue Yesu.
Hivyo ndivyo tutakavyomsifu mwana kondoo wa Mungu. Hivyo ndivyo tutakapolinua jina mbele ya malaika. Hivyo ndivyo tutakapolinua milele na milele, milele na milele yote, tukimtukuza Bwana katika nchi hiyo. Haleluya! Tutasifu pamoja na makerubi, Tutasifu pamoja na maserafi na watakatifu. Tutamtukuza Kristo mtakatifu wa heshima ali pa juu. Bwana mabwana, mtenda makuu ya ajabu. Ni yeye peke yake, mwanaume wa kwanza na wa mwisho. Ni Yesu Kristo. Ni Yesu Kristo aliyeingia katika kaburi yeye akiwa amekufa, yeye akasema nimekufa ndiyo, lakini nautoa huu uhai wangu tena, na utoa uhai tena, na utoa.
Yesu Kristo.
Zunguka kwa marais wote wa ulimwengu waliokufa na walio hai, hawawezi wakafanya hivyo. Zunguka kwa wakuu wote wa ulimwengu wenye masifa mazuri, wenye hela, wenye elimu, wenye watoto wengi, wenye sura nzuri, warefu, wanene, wafupi, weusi, wazungu, zunguka, hautakuta mwingine anasema nautoa uhai wangu kwa ajili ya mke wangu, nena nitautwaa. Lakini Kristo kwa ajili ya mke akatoa, akautoa uhai, na kwa sababu mke apate kuchukua huo tena ili achukue huo uhai wake aurudishe, ili mke sasa awe na matarajio ya kwenda kufunga harusi. Sasa alipotoa uhai, mke akaoshwa dhambi zake na damu iliyotoka pale msalabani. Alipochukua tena ule uhai, mke akapata faraja ya kwamba nitakwenda kumwona Bwana aliyetangulia, ndiyo Kristo mtakatifu wa Israeli.
Amen.
Zunguka Amerika, jina la Yesu lapita majina yote. Zunguka Australia, jina la Yesu lapita majina yote. Zunguka Kongo, ulimwengu nzima, kontinenti zote tano, utaona jina kama la Kristo wa Nazareti. Ila ndilo jina liwezalo kuokoa. Hakuna jina lingine waliopewa wanadamu ila la Yesu Kristo, na kila litendalo tendeni kwa jina hilo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Hey, takushukuru Kristo unaotupatia malaika zako. Takushukuru Kristo unatupatia Roho wako Mtakatifu wa kuhubiri. Wewe ni Kristo, pewe sifa mchana leo, pewa heshima siku zote. Bwana ni Bwana mwenye adili, mwenye matendo makuu, mwenye upendo usiweza kuchakaa. Kristo, Kristo, Kristo ndiye Mungu. Amen.
Amen.
Ikiwa sasa mmojua huyu ndiye Mungu aliyetoa uhai na kufufuka, mimi nimwendee Paula, mimi nimwendee Bolangi, mimi nimwendee Muhammad, mimi nimwendee Bikira Maria. No, no, no. Namwendea yeye aliyekuwa jiwe lililokuwa hai.
Hai.
Ama Baola ni jiwe lililokufa, Bolange ni jiwe lililokufa, Muhammad ni jiwe lililokufa, Bikira Maria ni jiwe lililokufa, Krishna ni jiwe lililokufa, Tembo ni jiwe lililokufa, Sokwe ni jiwe. Miungu yote wanaoabudu wanadamu duniani tofauti na Kristo ni wafu, mawe yaliyoko, yaani anakufa na kushuka huko chini kabisa, hayafufuki. Lakini jiwe, mwanaume Nazareti, shoka, hey, yu hai, ni jiwe lililo hai, ili mimi ninapoonja upendo wa Bwana wangu Kristo, nikizunguka nazunguka katika upendo wake, sitamwendea mwingine, namwendea Kristo aliye jiwe lililokuwa hai. Lakini hilo jiwe lililokuwa hai, tabia yake ni kwamba kwa wanadamu wasiokuwa na elimu, yaani elimu ya neno la Mungu, walikataa. Walikataa kuwa na uhai, walikataa kuwa na nini? Na uzima, kwa sababu ukikataa Kristo wakataa uzima wa milele. Wakamkataa, ndio maana wakampiga mikuki wakizani tumeweza, kumbe wanaweza kutimiza neno maneno yaliyoandikwa ndani ya kitabu takatifu. Kwa wanadamu ile jiwe linaonekana kama lina akili. Kwa wanadamu wasiokuwa na hofu ya nafsi zao, wanaliona ona jina la Yesu Kristo ni jina la kawaida, ni fulani, ni mtoto wa fulani. Lakini japokuwa wewe walikataa hilo jiwe, kwa Mungu ni teule tena lenye heshima. Tumikie Yesu Kristo katika maisha yako. Mtumikie Bwana ndiye mkombozi. Tumikie Kristo ndiye muumba. Hakuna mwingine atakayeweza kukutoa kwake, hakika akikuweka katika mikono yake. Ndio maana akasema katika mstari wa ngapi? Mstari wa 5, mtumishi wa Mungu. Mstari wa 5.
Mstari wa 5. Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai,
Ndiyo. Nilikwambia kumbe kuna watu duniani lakini ni mawe. Lakini mawe yaliyo hai.
mawe yaliyo hai.
Utofauti yetu ni kwamba sisi ni mawe, yani we are in plural, okay? Na jiwe liko in singular. Sasa jiwe likisimama peke yake, lile ambalo Danieli Nebukadnezar aliliota katika ndoto ya kwamba nikaliona jiwe lililochongwa, lakini si kwa mikono ya mwanadamu, si kwa mikono ya miungu, ni jiwe lililotengenezwa kwa vitu vya ajabu, likashuka likabomoa ile sanamu. Ndiyo mkuu Kristo atakayeponda kila falme za kidunia. Yesu Kristo Ndiye atakayeponda Amerika. Yesu Kristo ndiye atakayeponda nabii wa uongo. Yesu Kristo ndiye atakayeponda mpinga Kristo. Yesu Kristo ndiye atakayeponda makanisa ya uongo. Nebukadneza aliona, nikaona lile jiwe likatoka huko likaponda ile sanamu, lakini ile jiwe likasimama likaenda limani, likawa milima milima mikubwa, likaenea ulimwengu wote. Nebukadneza akaona ujio wa Roho Mtakatifu, ya kwamba jiwe hilo litashusha Roho Mtakatifu, na wote walitayo waliaminio jina la Kristo watapokea Roho Mtakatifu, kunena kwa lugha, kuota ndoto, kuona maono. Ikadara ikasatandara ikasatandara ikasitandara ikababara ikadara Haleluya! Akawaona Roho Mtakatifu.
Amen.
Utapokea Roho Mtakatifu katika kanisa hili. Wote watakaokuja hapa watanena kwa lugha, watamwona Bwana. Wote, wote, wote. Bwana ataonekana. Bwana ataonekana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kristo ni mkuu. Tunamwabudu aliye hai. Tunafundisha aliye hai. Hatuogopi sisi.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Wote katika kanisa hatuna wanena kwa lugha. Shika hilo. Wote. Na wengine watapokea Roho Mtakatifu kupitia YouTube. Na wengine watapokea Roho Mtakatifu kupitia Facebook. Na wengine watapokea Roho Mtakatifu kupitia TikTok. Na wengine watapokea Roho Mtakatifu kupitia WhatsApp. Popote tunapokwenda, tuweke right, tuangaze ulimwengu mzima. Haleluya.
Amen.
Haleluya. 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 Lakini
Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai,
ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai,
mmejengwa muwe nyumba ya Roho,
mmejengwa muwe nyumba ya Roho,
ukuhani mtakatifu.
ukuhani mtakatifu. Sikiliza mama, sisi tunapomwamini Kristo aliye jiwe lililokuwa hai, tumekuwa mawe yaliyo hai, kwa sababu ndani ya Kristo tuna nini? Tuna uzima.
Uzima.
Ndani ya Kristo tunakwenda na kutoka salama. Ndani ya Kristo tunapata malisho. Ndani ya Kristo tunapata upendo. Ndani ya Kristo, haleluya, kuna mali penye nguvu, msalaba wake Yesu uwezaye kutusamehe dhambi zetu na makosa. Kwake Yesu ni salama, kimbilio msaada, mwamba wetu, wokovu wetu, ndiye Bwana wa mabwana. Kwake Yesu ni salama, kimbilio msaada, mwamba wetu, wokovu wetu, ndiye Bwana wa mabwana, ndiye Yesu mkombozi aliyekufa kwa ajili yangu, azichukue dhambi zangu, niwe huru kweli. Kwake Yesu ni salama, kimbilio msaada, mwamba wetu, wokovu wetu, ndiye Bwana wa mabwana.
Kwake ni salama, wetu sawa.
Kwa Yesu kuna salama, kwa Yesu kuna kimbilio, kwa Yesu ni Bwana mabwana, kwa Yesu ni wokovu. Aliyekufa kwa ajili yetu ni Kristo, kimbilio la nguvu, ngome yetu. Kwa hiyo tunapoishi katika ndani ya Kristo, sisi tu uhai, kwa maana katika Kristo tutaupata uhai. Tu majiwe madogo madogo, lakini tuna uhai. Vingine vijiwe vilikuwa vikubwa, Muhammad, lakini havina uhai, havina uhai.
Uhai.
Ndio tofauti wa Kristo, kuheshimisha walio wa kwake, kuwaonyesha upendo na fadhili na amani yake katika kanisa lake, kuongea na watoto wake na kujifunua, kuwaambia ninyi mshakuwa mawe tayari, mshakuwa mawe tayari, mshakuwa mawe, si tu jiwe, jiwe lililokuwa hai, lile lililogonga Goliath, lile lilikuwa jiwe lililokuwa hai.
Hai.
Kwa maana hata ufanye nini, upige mtu kwa jareti hivi, alafu huyu mtu afe tu, it's not easy. Tena shujaa wa vita awezai kukwepa mishale, alishajeruhiwa, ni chui mkali, alishapata nini? Alishapata majeraha, anajua vita vizuri ya kukwepa marisasi, akapigwa na jiwe la jareti akaanguka. Hakuwa Daudi, alikuwa jiwe lililokuwa hai, akiwa ndani pale akang'oa, akaangusha Goliath. Yesu Kristo ni jiwe litakaoangusha mafalme.
Moja. Era sikatadara. Nasema kwa neno la Kristo. Reba sikiliza. Siogopi hata mtu. Haleluya. Haleluya. Nasema ni jiwe lilimwangusha Goliath. Maana Daudi alisema, wewe ni nani wa kutusi majeshi ya Bwana wa mbinguni? Wewe wanijia kwa upanga na mkuki, lakini mimi nakujia kwa jina la Bwana. Yaani kwa jina la nani? La Yesu. Na kwa ile lile jiwe lile ndio Yesu mwenyewe akaangusha kile ambacho Sauli alikuwa anaogopa. Daudi akachukuliwa. Akasema umeua maelfu 10. Sauli wa miaka yote ameua mamia. Sauli akamjua, oh, mtoto sasa anataka kujinua, yani yeye ndo amechukuliwa tena kuwa mfalme wa Israeli. Tufanye njama. Baada ya hapo Sauli si mfalme, akaingiliwa na kishetani. Kile kipepo, Biblia inasema ikiwa pepo mbaya kutoka wapi? Mbinguni. Inasema Biblia ilipoingilia Daudi, ilipoingilia Sauli, ilifanya nini? Ilifanya Sauli kumchukia Daudi sana, lakini yule pepo akimtoka inamfanya Sauli kumpenda Daudi. Anamwambia sitakuua tena juu wewe ni mwanangu. Yani kipepo kimeondoka hicho. Baadaye kipepo tena kinakuja kinasema mpige mkuki sasa. Daudi anakwepa. Halilindwa na ile lile jiwe, na lile lile jiwe Kristo wa Nazareti. Mfalme kumbe aweza kuwa na mapepo na kuongozwa na mashetani, na huko anasema niko sawa bwana. Mimi nasema kwa amri ya mfalme. Ukiona wote wa rais wanakuja kusapoti ndoa jinsia moja, mapepo ndani yao, washuka kuzimu.
Ni mapepo.
Tushuke mama yetu sisi mawe yaliyo hai. Kanisa hili ni kanisa la mawe yaliyokuwa hai. Kanisa hili ni mawe yaliyokuwa hai kwa jina la Kristo. Shuka mama yetu.
Mmejengwa muwe nyumba ya Roho,
Siku zote nyumba hujengwa kwa mawe kama msingi, sivyo eh? Sisi tukajengwa sasa tuwe nyumba ya vyakula, tuwe nyumba ya kwenda kupokea kudepo, tuwe nyumba ya kutoa mimba, tuwe nyumba ya kubadilisha rangi kwa mwili wetu, tuwe nyumba ya kugeuza rangi na kuweka wigi na meshi na dredi, tuwe nyumba ya machafuko na fujo, tuwe nyumba ya wizi, tuwe nyumba ya kucha feki, tuwe nyumba ya harufu mbaya, tuwe nyumba ya sigareti na bangi.
nyumba ya Roho, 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 nyumba ya Roho.
Haleluya! Kwa hiyo tumejengwa sasa tuwe watakatifu, ili Roho wa Kristo adumu ndani yetu, ili Roho wa Kristo akae anyamaza tuliomo, aseme nimepata mahali, nimejengewa nyumba nzuri, hamna sigareti, hamna wigi, hamna lolote.
Watakatifu,
Kwa hiyo baada ya kuwa nyumba takatifu ya Roho Mtakatifu, sisi ni wanani?
ukuhani mtakatifu,
Yaani sisi tunapokuwa hapa sisi ni makuhani. Makuhani wa nani? Wa namna gani?
ukuhani mtakatifu.
Ukuhani mtakatifu. Sio hawa wa mabeberu. Bebebebe ndani ya kanisa. Bebebe anatoa mimba, bebebe anapanda huyu, bebebe anatoa mimba, bebebe. Haya ni makuhani mabeberu, mashetani. Mbuzi haina nafasi. Sisi ni kondoo. Tena mwana kondoo ametuzaa vizuri sana. Sasa sisi kuaminia hilo jiwe lilikuwa hai, tumekuwa mawe yaliyokuwa hai, tukajengwa sasa kwa umoja. Tusiwe na marumbano kati yetu sisi kwa sisi. Kama tumeonja Kristo, tuwe na umoja kanisa. Kama waabudu Kristo uko liko na unasema wewe ni Kristo, huwa na umoja na tunda la wokovu. Kama tunda la wokovu wasali sawa sawa, huwa na umoja na Kristo mwingine aliyesali hapo nje. Kwa maana na wao ni mawe yaliyokuwa hai.
Hai
Lakini hao yaliyokuwa nje yakianza kututupia maneno ni mawe yaliyokufa.
yaliyokufa.
Kwa hiyo hatutadili na, kwa maana ukibishana na mfu utakuwa mfu baadaye, ukibishana na mchawi utakuwa mchawi baadaye, ukibishana na mchawi na kichaa utakuwa kichaa. Sisi tutasimama kwa neno, pasua kwa neno, vunja nguvu za adui kwa neno, wakanyage kwa neno, wavunje vunje na kupasua mioyo kwa hasira yao kwa neno.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Tukajengwa kuwa nyumba ya Roho Mtakatifu, tukawa ukuhani utakatifu, yani tusiwe wachafu. Kwa nini wigi ionekane ndani ya kanisa? Kwa nini mume wa pili kuhubiri ndani ya kanisa? Kwa nini mke wa pili kuimbisha ndani ya kanisa? Kwa nini wakati tumekuwa wakuhani watakatifu wa Kristo? Kwa nini hayo yote yaingie maisha ya kigeni, ya kishetani, ya Kiyezebeli, marasta na mambo yasiyofaa kudumu katika kanisa na kusema sisi tumesali sana? Hapa ndo tunasali Bwana, tunamtukuza Kristo. Hakuna wigi, hakuna suruali, hakuna kucha feki, hakuna kutoa mimba, hakuna kufunga ndoa bila kutuambia kama wewe ni bikira ama si bikira. Hiyo ndoa ifungwe hapa.
Haleluya.
Amen, amen, amen.
Haleluya. Usizani tunda la wokovu ni nyeo ya kuja kuingia twende na uchi wetu utakuja kutoka. Toka hapa. Hapa kuna kufungisha ndoa. Kama sisi wachungaji hatujajua kama wewe ni bikira ama si bikira. Tuhakikishe mambo yanafanyika katika utakatifu. Maana sisi tuangaliane. Chana na huyo. Maana sisi ni watakatifu, ni watakatifu, watu wa kuhani, watu wa ukuhani wa utakatifu. Tuanze kufungisha vingine ambavyo vinaenda kinyume na Mungu. Tuanze kufungisha vingine ya kufanya sisi wakuhani wa fujo, wakuhani waasi mbele za Mungu. Mimi niko radhi kuasi mbele ya ulimwengu kama nikijua nasimama na Kristo upande wangu. Niko radhi kuasi mke wangu, niko radhi kuasi babu, kuasi jirani, kuasi bibi. Niko radhi kuasi mama mzazi, kuasi baba mzazi, kama kweli najua nafuata Kristo. Ndio maana Kristo mwenyewe amesema akisema, usizani nimekuja kuleta amani duniani na kuja kuwakisha nini? Moto kati ya mama na mtoto, kati ya mme na binti, watakuwa na vita. Mimi nataka Yesu Kristo, mtoto wangu mimi nataka pombe, yeye nenda kwa pombe, mimi nenda kwa Yesu. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo hakuna haja ya kuficha neno. Hubiri kama Kristo anavyoongoza. Takasa kanisa na kulitenga. Haleluya. Nikisema hayo wengine naona jisifu, hatujisifu. Tuhubiri kwa sababu you have a vision. God has given us a vision. We know where we are going and we know where we come from. I know, and I still remembering that day that the Son of God appeared to me. He said a sweet word to me. He told, make a difference between a godly church and a godly church. And now I'm starting your job, Jesus. Give me power. Give me strength to overcome these evil people. I need to walk in this country of Australia to tell them your will, to teach them the holiness, the life of holiness. I need to speak to your people and tell them the way of living, that you are the only one. There is no man, no, there is no life in this country, in this world, than loving and following and serving you, Jesus. Be with me. Hallelujah.
Amen.
Akatuambia nini? Shuka mama yetu wa kanisa. Akasema nini?
Mtoe zabihu za roho.
Yaani zabihu tutakazozitoa ni zabihu za wapi?
Za roho.
Ili tufanye nini?
Zinazokubaliwa na Mungu.
Zabihu za roho zinazokubaliwa na Mungu. Zabihu ni nini? Ni sadaka, sivyo? Utatoa sadaka wakati wewe ni haujawa jiwe lililokuwa hai. Utatoa sadaka ni kubaliwa kwa Mungu wakati wewe haujawa hekalu la roho. Utatoa dhabihu iliyokubaliwa na Mungu wakati wewe haujawa kuhani wa utakatifu. Kwa kuja na kiwigi, kwa kuja na kingine, kwa kuja kutoa zaka yenyewe unakuja na manunguniko, unaitoa na manunguniko. Sasa Mungu ipokea basi kwa bibi, lakini hii hela ni nyingi bwana. Kaini na Abeli. Kaini alianza kuangalia hiki kikondoo kama hiki kinini, nipatie Mungu hicho. Habili akasema Mungu, nitakutafutia kile kizuri kinono kizuri, mimi nitachukua vichafu. Chukua hiki kizuri. Kile kizuri kikao dhabihu iliyokuwa hai mbele za Mungu. Yaani unapotoa maisha yako, hakikisha katika maisha yako unaweka utakatifu. Tofauti na hivyo uweza kujitoa kabisa. Ukizani unatumikia Mungu, kumbe ulishakataliwa dhabihu iliyokufa. Twende mama.
Zabihu
Hapo hapo.
roho zinazokubaliwa na Mungu. Zabihu za roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo.
Kwa njia ya Yesu Kristo, ndiyo. Tushuke.
Kwa kuwa imeandikwa katika maandiko,
Kwa kuwa imeandikwa katika maandiko, ndiyo.
tazama naweka katika Sayuni
Tazama naweka katika Sayuni, ndiyo.
jiwe kuu la pembeni, teule, lenye heshima, na kila amwaminie hatatayarika.
Jiwe kuu la pembeni, teule, lenye heshima, Ashia kwanza hapo. Jiwe kuu tunaongelea nani? Yule ule mwana kondoo wa Mungu.
Yesu Kristo.
Yesu Kristo mtakatifu wetu. Hilo ni jina la kuheshimika. Unapolala liheshimu, unapotembea liheshimu. Liheshimu ile jina, la shinda jina la Trump, la shinda jina la Felix Tshisekedi, la shinda jina la Yakutumba, la shinda jina la nani ule mwasi, la shinda majina yote ya watu wakuu katika ulimwengu hii. Jina la Yesu Kristo. Hata Yakutumba jua hilo, hata Tshisekedi ajua hilo, hata ule nani aliyokufa Queen wa Uingereza alijua hilo. Wote wakubwa ulimwenguni, hata kama ni waasi, wajifanye nini? Wajue ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwanaume, lakini wanaweka mioyo yao kuwa ngumu. Lakini sisi tujue ni jiwe kuu lililowekwa katika Sayuni, yani jiwe kuu lililowekwa katika ulimwengu huu, ili yoyote atakao kufanya nini?
Sayuni.
Atakao kufika huko ajikwa. Yani ukienda na dhambi ujikwae nguu huko, uangamizwe huko, Uteketezwe na kupondwa huko. Shuka tushuke tumalizie vizuri. Shuka tumalizie.
Basi heshima hii ni kwenu.
Heshima ya huyo ni ya nani? Heshima ni wa nani?
Hii ni kwenu.
Heshima hii ni kwetu, wa mawe yaliyokuwa hai, wanaotembea katika neno na kufundisha neno katika heshima hiyo ni ya kwetu.
Ni kwenu. Ninyi mnaoamini, bali kwao wasioamini,
Ninyi mnaoamini, yaani wale wasiokubali hilo jiwe lililokuwa hai lililogeuza mwingine kuwa mawe yaliyokuwa hai, Yesu Kristo. Ukikosa kumwamini hilo jiwe umekuwa nini? Tushuke.
Jiwe walilolikataa waashi
Yaani umelikataa hilo jiwe, ndiyo,
limekuwa jiwe kuu la pembeni.
Lakini kwa kutoliamini hilo jiwe ujue bado ni jiwe kuu la pembeni, iko incomparable.
Tena ni jiwe la kujikwaza
Tena jiwe la kujikwaza mguu
mguu na mwamba wa kuangusha.
Na mwamba wa kuangusha.
Kwa maana ujikwaza kwa neno lile,
Kwa maana ujikwaza kwa neno lile
wasiloliamini, nao waliwekwa kusudi wapate hayo.
Hao waliwekwa kusudi wapate wasiliamini ili neno, ndiyo. Watalitusi tunapohubiri utakatifu, watatusi tunapotoa nabii, watatusi, watasema mambo ma opinion yao. Lakini Biblia inasema hao waliwekwa kwa sababu wasiliamini neno, waanguke kupitia Yesu Kristo. Washuke kuzimu kwa kiburi ya kutoamini neno la Kristo. Sasa sisi tukitaka kuingia mbinguni, tusitafute njia yoyote eti ni bibi ni braza ni nani. Tutafute eneo ilipokuwa neno. Tena siyo neno tu lisiyogoshiwa. Maana tumeona kuna neno lililogoshiwa ambalo ni miujiza na mambo mengine mengine huko. Lakini neno lisiyogoshiwa tuliamini hilo neno. Tuishi kwa hilo neno. Na sisi tutakwenda kuona nchi ya makao makuu yetu.
Amen.
Ambako huko tutaishi na watakatifu. Last time tuliongea watakatifu aina mbili. Kuna watakatifu ambao ni malaika watakatifu na watakatifu ambao ni wanadamu ambao tayari walishatangulia wamepaa mbinguni. Sisi tuliokuwa hai tutakwenda kuwaona tukitoka katika ulimwengu huu. Kwa hiyo yote tunayoyaona katika ulimwengu huu yasikuzubaishe ukizani utaishi milele hapa, na yasikutoe kwa Yesu Kristo ukizani ukikosa kile na hiki, yule ana vile na vile. Mwache kila mtu na mtazamo wake. Kuna watu wana mtazamo wa haya tu, hawahitaji kwenda mbinguni na wala waamini kama mbingu ipo wala kuzimu ipo. Watu wako hivyo. Sasa ukijikweka kwenye competition ya huyo, na wewe utakuwa kwenye huo huo, unajikwaa katika neno, waanguka kwa kusagwa na jiwe. Lakini ishi kwa kuokoa nafsi yako wewe kama wewe. Siangalie mkono wa kulia anasema nini, siangalie mkono wa kushoto anasema nini. Simama kwa Kristo wewe kama wewe, kama wewe vile utakavyokwenda kuulizwa na Kristo. Mwanangu, nipatie CV yako ili uingie kazini, unaomba CV. Hasa Yesu Kristo akuingize eneo nzuri hivi hivi tu bila kukuhoji. Tukwambie mwanangu uliomba, mwanangu ulitubu, mwanangu ulisali. Kwa hiyo watoto wa Mungu, dumuni katika kutubu dhambi, dumuni katika utakaso, dumuni katika kujitenga na pati za kishetani, na za harusi zinazofungwa fungwa za migongo wazi, chupi zinafungwa katika kanisa. Mchungaji tena anasema twende tukaa uchi sasa, wakati wa kuasi Mungu mwenyewe. Wanaenda kucheza Diamond, Werrason, Maigwa Sama, Beyonce, Jay-Z, wanasema hivyo hivyo, tumeenjoy sisi ni Wakristo. Hawa si Wakristo, wamewekwa ili wajikwae kwa hilo, ili wankanyagwe na ile jiwe. Lakini wewe unasikia haya maneno, ukikosa kuyafuatilia unalaana. Maana sijui utayasikia wapi maneno matamu kama haya. Wengine hapo chini, wengine hapo juu, washindwa kuyasema, walisha naswa. Wanaswa kwa pesa za serikali, wanaswa kwa pesa za nani? Za serikali, wanaswa kwa sheria na asili zao huko. Lakini sisi tutasimama na Kristo na tunafuata asili yetu ya Biblia. Shika Yesu Kristo ili tuende wote tuonane mbinguni. Na kutoa katika mtazamo wa kuangalia dunia na kuweka katika mtazamo ya kwamba kwetu ni huko juu.
Amen.
Kwetu ni huko juu. Tutazame tena ni ule wimbo, tutaona furaha mbinguni, ni makao ya uko juu kwake Mungu wetu, tutafurahi pamoja na Mungu na kusifu Mwokozi.
Mbinguni juu furahi pamoja na Mungu,
Tunaanza tena, tutaona furaha mbinguni, ni makao ya watu wa heri, tutakuwa pamoja na Mungu Na kusifu Mwokozi wetu.
tutaona furaha mbinguni uko ya watu wa heri, tutakuwa pamoja na Mungu
Tutafurahi na tutabudu uko juu kwake Mungu wetu. Tutafurahi na tutabudu Bwana siku tutakapofika. O, tutafurahi na tutabudu uko juu kwake Mungu wetu. Tutafurahi kwa tutabudu Bwana siku tutakapofika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Tuwe tayari kuingia huko mbinguni. Tunafunga sasa ibada letu kuombea neno, alafu tunaombea watoto na wagonjwa, halafu tunafunga ibada letu. Kristo Yesu, nalibariki neno hili na kuliweka tena mikononi mwako.
Asante Mtakatifu.
Taomba Bwana ukafungue mioyo ya watu wote katika kanisa hili, ili watoto wako wapate kuenenda katika haki na kweli, ili watoto wako wapate kuenenda katika njia za haki na kweli, baraka na ukweli, baraka na utukufu, amani na ukweli wako Yesu Kristo upate kuonekana kwa watoto wako. Waongoze watoto wako kwa neno hili wakapate nguvu zako na Roho wako Mtakatifu. Wafungue waliofungwa na uadui kupitia neno hili, wajaze Roho Mtakatifu na kuenenda katika haki yako. Waponye wote wanaoumwa mahali hapa na kuwaonekania na kuongoza katika haki na kweli, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo aishiye mahali pa juu. Amen.
Yako. Amen.
Wagonjwa.